Habari, karibu kwa mara nyingine tena kwenye darasa letu la Shitindi Poultry Farm. Leo tutaongelea kuhusu suala zima ambalo ni nyeti sana kwenye sekta ya ufugaji wa kuku, hasa kwenye kuzingatia ili kuku wako wakue bila shida na magonjwa. Tutaongelea sekta moja ambayo inahusu usafi wa chakula, maji na mabanda. Watu wengi sana wanaofuga kuku huwa hawazingatii swala la usafi, lakini ni swala ambalo ni muhimu sana kulizingatia pale unapotaka kufuga kuku kwa malengo. Nikisema kwa malengo namaanisha kibiashara. Sasa nikija moja kwa moja, tukianza na swala zima la mabanda. Watu wengi huwa wanajenga mabanda ambayo wanajenga kawaida tu bila kuzingatia kwamba kuku pia anahitaji usafi kama binadamu. Yaani kuku anapokula uchafu wowote ule utakaoingia tumboni kwake mbali na chakula, lazima ataumwa tu. Hiyo haikwepeki. Sasa uchafu unasababisha magonjwa kama typhoid, coccidiosis ambayo yanampelekea kuku kuharisha na muda mwingine mpaka kufa. Na mara nyingi sana watu wengi huwa wanafeli hapo kwa sababu unakuta anaweka vifaranga bandani, alafu baada ya wiki 2 ama 3 mpaka 4 wale vifaranga wanakufa wote. Kwa hiyo swala zima la usafi na mabanda na mahali ambapo unaweka kuku wako au vifaranga pia linapelekea sana sana vifo visivyotarajiwa, na mara nyingi huletwa kwa sababu ya uzembe. Naita uzembe kwa sababu mtu anayeweka vifaranga bandani bila kuzingatia usafi wa banda, tayari huo ni uzembe namba moja. Kwa hiyo nitaongelea swala la mabanda kwanza, alafu tutaelekea kwenye chakula pamoja na maji. Nikianza na mabanda, mabanda ni lazima uzingatie kuyajenga katika hali ambayo uchafu ama kinyesi kinaenda chini. Watu wengi huwa wanafuga kuku alafu wanaweka kuku kwenye kinyesi chao wenyewe. Yaani utakuta amemweka kuku hapo chini, chombo cha chakula na chombo cha maji, ameweka na maranda. Baada ya wiki moja yale maranda yakichanganyikana na uchafu, kumbuka kuku wana tabia ya kuchambua chambua pale chini kwenye maranda. Sasa wakichambua na miguu, ule uchafu unaingia kwenye chakula na kwenye maji. Sasa kuku wako karibu na uchafu, ni rahisi wao kunywa ama kula chakula ambacho kimechanganyikana na kinyesi chao. Na hilo ndio linakuwa gonjwa la kwanza ambapo wafugaji wengi sana wanaanza kufeli hapo. Inasababisha ugonjwa wa typhoid, kuku wanalegea, mwisho wa siku wanaanza kuharisha kinyesi chenye damu, wanakufa. Kwa hiyo hilo swala ni la kuzingatia kabisa. Jenga banda ambalo kuku atakaa mbali na uchafu. Ukitaka kuona mfano wa mabanda hayo, jaribu kutembelea tovuti yetu ya www.mlewaagustino.wordpress.com au ingia Google, andika Shitindi Poultry Farm. Ukiingia kwenye tovuti yetu utakutana na mabanda mazuri kabisa ambayo kuku anaishi kwa usafi, anajisaidia, kinyesi kinaenda chini wala hakai karibu na kinyesi. Kwa hiyo cha kwanza utakapozingatia kwamba banda lako lazima liwe zuri ambalo liko juu, ambapo linaruhusu uchafu kupita kwenye nyavu, ambapo zile nyavu zinapitisha kinyesi, kinyesi kinaelekea chini. Kwa hiyo hiyo ndio sheria namba moja kwenye swala la usafi wa mabanda. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, zingatia kufagia banda lako kila baada ya siku 5 au kwa wiki mara moja. Kuna mtu mwingine anaweza akafuga kuku alafu banda lina wiki 3 mpaka 4 halijafanyiwa usafi. Kwa hiyo zingatia hilo kwamba kila baada ya siku 5 unafagia banda lako bila kutimua vumbi wala kuwachafua kuku na uchafu wao. Tukihamia kwenye upande wa chakula. Chakula ni kitu ambacho kinampa kuku afya na kinamsapoti sana sana kwenye ukuaji. Kwa hiyo ukitaka kufeli, usiwalishe kuku wako vizuri, hawezi kukua. Na kwenye ukuaji kuku anategemea chakula sana sana ili aweze kukua. Kwa hiyo sasa ukimzingatia kuku na chakula kizuri na kisafi, kuku wako lazima atakuwa bila shida kabisa. Lakini watu wengi sana huwa wanakosea hapa. Cha kwanza, wanakosea kuwapa kuku chakula aina sahihi. Cha pili, huwa wanawapa kuku chakula lakini kwenye hali ya uchafu. Sasa imagine mtu anampa chakula kuku ambacho sio sahihi alafu pia kinakaa kwenye uchafu.
Kwa hiyo kuku wako hapo lazima atadhoofika na atakosa kabisa afya na anaweza kushambuliwa na magonjwa. Lakini zaidi, watu wengi sana wana tabia ya kuwawekea kuku chakula kwenye vyombo ambavyo ni vichafu. Nikisema vyombo vichafu namaanisha kwamba utakuta chombo kina kinyesi, yani kuku amejisaidia ndani, alafu mtu anakuja kujazia chakula kingine juu. Hiyo inasababisha sana kuku kuweza kula uchafu wao wenyewe na kuwapelekea kupata magonjwa kama typhoid, coccidiosis na magonjwa mengine ya matumbo ambayo yanawapelekea kwenye vifo. Lakini pia wengine wanawapa kuku mabaki ya vyakula, mfano nyanya, wanaenda kule sokoni wanachukua mboga za majani, wengine wanawapa, wanaenda kwa mama ntilie wanachukua vyakula vilivyobaki. Na vyakula hivyo unakuta vimekaa muda mrefu, vimeshaanza kuharibika, ni kitu ambacho hata binadamu kula huwezi. Kwa hiyo utapomwekea kuku kile chakula ama mabaki ya vyakula ya gengeni ama ndani kwako, hakikisha vyakula ni vya siku hiyo hiyo, na maanisha ni visafi ambavyo havijaharibika wala kuchacha. Na utakapowawekea usirushe chini, chukua chombo kisafi, weka ndani ya chombo, wape kuku kwenye hali ya usafi. Lakini kingine, watu wengi wana tabia ya kujazia chakula juu ya chakula cha siku za nyuma. Na maanisha mtu ameweka chakula kimekaa siku 5 au wiki, alafu kina kinyesi, alafu anakuja kujazia chakula kingine juu. Hiyo pia inasababisha sana kuwasababishia kuku kuumwa na magonjwa ambayo yasiyo ya lazima. Kwa hiyo kwenye upande wa chakula, zingatia sana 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 hali hiyo ya usafi. Zingatia kuwawekea kuku chakula fresh ambacho hakijalala, kama unawapa mabaki ya vyakula, mfano nyanya, carrot na vyakula vya mama ntilie. Kwa hiyo hakikisha ni vya siku hiyo hiyo na visivyo vyakula ambavyo vimeshaoza tayari. Nikielekea upande mwingine ni upande wa maji. Watu wengi sana hapa kwenye upande wa maji wanakuwa wanaweka maji ambayo sio masafi, maji ya mitaroni au maji ya visima ambavyo sio visafi. Sasa ukizingatia kuku pia wana matumbo kama binadamu. Utakapomwekea maji ambayo sio masafi, kuku lazima ataumwa tumbo. Kwa hiyo jitahidi kuwapa kuku maji masafi ambayo hata wewe unaweza kuyatumia kwa matumizi ya nyumbani, aidha kuoga ama kupikia, lakini sio maji machafu ambayo ya mitaroni, hapana, hilo ni kosa. Lakini maji mengine ambayo sio mazuri ni maji yenye chumvi ama yanaelekea kupata magadi. Yale maji sio mazuri kwa kuku kabisa, kwa sababu yanawasababishia baadhi ya shida mwilini mwao, hasa kwenye swala la tumbo. Italetea magonjwa ambayo yanawapelekea kuharisha na kisha kuwasababisha vifo vikubwa. Lakini pia kwenye vyombo vya maji, watu wengi huwa wana tabia ya kuacha vyombo vinakaa muda mrefu. Kumbuka vile vyombo vya maji vinakaa na maji muda mrefu kwa sababu ni vyombo vikubwa. Unakuta dumu la lita 10 au lita 5. Sasa kuku hawezi kumaliza ndani ya siku moja. Kinachotokea, mfugaji anaweka maji alafu anaacha ndani ya wiki moja. Sasa yakikaa ndani ya wiki moja, kumbuka bakteria wanazaliwa ndani ya masaa 8 baada ya wewe kuweka maji kwenye vyombo. Sasa wale bakteria wakishazaliwa pale nje wataingia ndani. Wakiingia ndani watasababisha maji yale kuchafuka na kutokufaa kabisa. Sasa kuku atakapokunywa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yanakuwa ni maji machafu ambayo kuku akiyanywa yanamsababishia shida katika tumbo na kupelekea vifo visivyokuwa vya lazima. Mwisho wa yote, ningeweza kutoa ushauri wa jumla kwenye mabanda, chakula na maji. Cha kwanza kabisa, kuwa na tabia ya kutembelea bandani kwako mara kwa mara, kwa maana ya kuangalia usafi wa maji na chakula, kwa sababu zingatia kabisa kama ni vifaranga vina tabia ya kuingia kwenye maji ama kujisaidia. Kwa hiyo unaweza kuwa unabadilisha maji nusu siku kwa kila siku mpaka pale kuku watakapokuwa wakubwa. Cha pili, zingatia kufagia banda, kwa sababu ambapo hautafagia banda uchafu utaingia kirahisi sana kwenye chakula na kwenye maji na kusababisha kuku kufa. Lakini yote kwa yote, zingatia lishe bora kabisa na chanjo zote kwa kuku ili kusapoti ukuaji wake na ufuge kibiashara na kuku wakuletee faida. Karibu sana katika channel yetu ya Shitindi Poultry Farm ili kupata taarifa zetu, habari zetu na madarasa zaidi na zaidi. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, kulike na kucomment. Karibu sana.